Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe ni 9 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2022. Basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo mezani, naanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kukutujuza kwamba kama vipi njooni kwa mziki huu patachimbika, Sanko Makambo vita nzito. Okay, ile ni gazeti la Mwanaspoti katika bali picha hapo tukiweza kuona kikosi Simba na kikosi Yanga, bila kusahau kombe la AFCON 2021 leo ni Kameruni vs Burkina Faso, ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku katika viwanja vya Orembe. Okay, hapa chini nasema kwamba AFCON mambo moto, AFCON mambo moto. Hapa nasema kwamba Geita Gold nayo yabeba mkongo. Okay, hiyo ni Geita Gold nayo yabeba mkongo. Na mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba usichokijua kuhusu mwenge wa kinga. Okay, usichokijua kuhusu mwenge wa kinga. Hapa nasema siasa, utabiri wa Godbless Lema unavyotimia na kutesa viongozi. Taifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Okay, hapa nasema kwamba safari 2025 Rais Samia afanya mabadiliko ya mawaziri, manaibu na makatibu wakuu, aacha watano, apandisha watatu, wataapishwa Dodoma kesho. Okay, hapa tukiona sura mpya na pia waliopanda na pia walioachwa katika bali picha hapa. Hapa nasema kwamba panga pangua nyingine ya wakuta makatibu wakuu ni ipi? Taarifa pia ukizama ndani unapata taarifa katika ukurasa wa 2 na wa 3. Mezani na kuita gazeti la Habari Leo. Habari Leo siku ya Jumapili inatujuza kwamba chekechea la Samia, mawaziri makatibu, Samia awatema 6, ahamisha 9, Nape Pindi Mavunde warejeshwa, Umi naye arejeshwa afya, Jenista atua utumishi. Okay, naam, ni gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaendelea kutujuza kwamba Dr. Mpango afurahishwa sera ya viwanda SMZ. Okay, naam, ni Dr. Mpango. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Geita yapongezwa kumsajili Yondani, uko nako Pablo ahofia majeruhi. Okay, ni gazeti lako la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Simba Queens yajipanga na Yanga Princess. Okay, ni gazeti lako la Habari Leo bado inatujuza kwamba vita ni vita AFCON na huko AFCON Kameruni. Okay, naam. Mezani na kuita gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa nalo linaanza kutujuza kwamba mabadiliko baraza la mawaziri, kitendawili chateguliwa, hatimaye Rais Samia atimiza ahadi kulifanyia mabadiliko madogo, wapya wachomoza, wakongwe wabwagwa, wengine wahamishwa. Okay, taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Naam, tukiona katika habari picha, tukiona manaibu wapya, huku kuna manaibu waliotolewa, pia kuna mawaziri waliotolewa na mawaziri wapya. Okay, naam, hiyo ni Jamvi la Habari. Tukigeuza nyuma upande michezo na burudani, na tujuza kwamba Ronaldo anaisaidia ama anaikaba Manchester United. Huko nako Dar es Salaam Yanga African yafunga hesabu na hawa usajili, huku wakitamba kuwapola Simba Moses Phiri. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Huko nako Simba Queens ya ichapchapa 4-1 Yanga Princess. Okay, naam. Mezani na kuletea gazeti la Nipashe. Nipashe mwanga wa jamii siku ya Jumapili ya leo, kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba mtikisiko, Rais Samia apangua baraza la mawaziri, viwango vigogo watupwa nje, sura mpya zaibuka, wamo pia makatibu wakuu. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naam, ni mchakato wa kumpata spika mpya bunge uko namna hii. Ukoje? Ukizama katika gazeti lako hili kwenye ukurasa wa 3 unaopata huo mchakato wa kumpata spika mpya wa bunge. Okay, namna hii huo mchakato.
Naam, katika kula Nipashe nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Itopu safi Msimbazi, Etopu safi Msimbazi. Hapa sema hatima ya Ronaldo mikononi mwa kocha. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Simba Yanga zilivyokamatwa, hata hivyo bora bado tishio katika michuano ya Mapinduzi. Okay, naam. Naam. Mezani ukitaka gazeti lako la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapa inakujuza kwamba sura mpya ni kikosi kazi ni kilichoteuliwa na Rais Samia kuongoza wizara mbalimbali nje mbalimbali. Nape Nnauye, Ridhiwani Kikwete na Dr. Pindi Chana wachomoza. Okay, naam, tukiona hapa katika habari picha. Okay, panga pangua pia yagusa makatibu wakuu wa wizara. Hiyo ni panga pangua nayo yagusa makatibu wakuu wa wizara. Hiyo ni gazeti lako la Mzalendo. Mzalendo tuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba 5-1 kichapo ambacho Yoso Boys wamepewa katika mechi ya mwisho hatua ya makundi jana. Okay, uko nako Azam yaifuata Yanga kibabe ni katika nusu fainali ya kombe la Mapinduzi. Uko nako Simba Queens waizima Yanga. Okay, na tukiona katika habari picha hapo mastrika wakina mama. Okay, wakiweza kukisakata kabisa kabumbu vile inavyotakiwa. Mezani na kutaka zila Sunday News. Sunday News kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba the trustee returns, the professor drops Nape Mavunde record Masuni Mabula Bashe promoted. Okay, tukiona katika habari picha hapo hiyo panga pangua ya Rais Samia. Sunday News tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Simba Queens hadi Yanga Beats. Okay, Morocco involve Eastleigh teams challenges. Okay, na gazeti lako la Sunday News kurasa za nyuma. Mezani na kutaka zile The Citizen. Citizen nalo kurasa zake za mbele kabisa vinatujuza kwamba Samia cheese move in new reshuffle. Okay, hiyo ni Samia move in new reshuffles. Okay, that is the President Samia Suluhu Hassan has a grand plan to appoint loyalists. They culminate with the fourteens of news face and the exit senior minister as the head of state for her administration ahead of 2005. The story can get on page 2. Ni gazeti lako la The Citizen katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunayokuletea siku ya leo, siku ya Jumapili, tarehe ni 9 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2022. Basi napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema, Jumapili njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.